Yaani ni baba tu kamtaka mtoto wake akae naye.
Basi akakae boarding, kila mtu atamuona likizo.
Wewe unaona ni sahihi kabisa mtoto wako kulelewa na mama wa kambo au baba wa kambo?
Kwa nini mama upo duniani? Unashindwaje kumlea mtoto wako unampelekea mwanaume mwanamke mwenzio akamlee mtoto wako?
Si ndio hapo?
Na wengine nao wanawatreat vizuri watoto.
Na je, ndio maana na je mama yake amekubali au tunawasiliana vipi mimi na mama yake au mama yake na baba yake wanawasiliana vipi?
Vijana vipi? Yes.
Kama kuna mawasiliano mazuri, yule mtoto lazima tutamlea vizuri. Umlee mtoto wa mwenzio kama wa kwako.
Kwako, eh.
Ehe, kwa sababu huwezi jua yule mwisho siku atakuwa nani. Unajua ndio maana mwisho siku watu tunaweka scenario kwamba nilimlea sana, ulinilea lakini ulinileaje?
Ehe. Malezi ni malezi. Malezi ya baba na mama, malezi ya walezi, yani babu na bibi, yote ni malezi, ila inategemeana na unayapataje hayo malezi, maana kuna malezi mabaya na malezi mazuri. Na sio kila mzazi au mlezi anapenda kumpa mwanae au mtoto wa mtu malezi mabaya. Tunaelewana sijui. Na leo hii niko na Priska Bonaventure hapa na Rose Paul. Tutaichakata mada hii ili tuone inakuwaje. Mambo vipi jamani?
Sawa.
Poa.
Kama kawaida.
Fresh.
Hivi ni kweli kabisa mtoto ana uwezo wa kulelewa na mama wa kambo na akakaa fresh kabisa?
Ah, inategemea.
Inategemea.
Kila mtu ana roho yake.
Yes. Kwa inategemea na mama.
Mbona kama mnanidanganya?
Kila mtu ana roho yake na ulezi wake.
Ana roho gani?
Yaani kila mtu ana malezi yake na roho yake.
Kwa hiyo mnataka kuniambia ni vizuri sana mtoto wako kulelewa na mama wa kambo au baba wa kambo?
Ah, mimi nakataa asilimia zote.
Miko, yes, kwa upande wangu hapana.
Kama niko hai,
Kwa upande wangu hapana, mwanangu hawezi kulelewa na mama wa kambo kama nikiwa niko hai.
labda niwe sipo.
Lakini pia hata kama nimekufa, kuna watu ambao naweza nikawakabidhi wanilelee
Ila sio mama wa kambo.
Sasa ushakufa unaambizije?
kabla sijafa.
Yaani kabla sijafa natoa usia, jamani, mwanangu naomba alelewe na fulani.
Yes.
Nimemaliza. Hata kama babake ameoa, sitaki.
Sawa. Sawa. Sasa kuna iko hivi, unajua unaweza ukawa na mwenza wako aidha baba wa mtoto wako, mmebarikiwa mmepata mtoto mmoja tu, baba akamtaka yule mtoto.
Yes. Ndio.
Alafu baba yeye ana mtu wake, ana mke wake mwingine.
Mm.
Kwa hiyo it means yule mama mwingine lazima tu atamlea mwanao. Sasa inakuwaje hapo?
Ataenda kumsalimia, ndio maana likizo na weekend zipo.
Yaani ni baba tu kamtaka mtoto wake akae naye.
Basi akakae boarding, kila mtu atamuona likizo.
Lakini hata hapo unakuwa tunaangalia, je, wao wanaishije katika familia yao? Kama kuna upendo mkubwa, nafikiri hata mwanangu pia anaweza akalelewa vizuri.
Akalelewa.
Lakini kama kutakuwa kuna conflict kati yangu mimi na yeye, hakuna mtoto anaweza akalelewa kwa mapenzi mazuri.
Mtazamaji, kama unavyosikia mada yetu mezani leo inasema, je, ni sahihi? Wewe unaona ni sahihi kabisa mtoto wako kulelewa na mama wa kambo au baba wa kambo? Tumejaribu kuanza hapa, nimejaribu kuona rafiki zangu hapa na dada zangu wananiambia kwamba sio sahihi. Yaani kama uko hai mzazi, hebu lea mtoto wako. Yaani sio kitu kizuri wewe upo na mtoto wako anaanza kulelewa na mtu mwingine. Hebu tuendelee sasa hapo kwamba Rose unataka kusemaje kwanza wewe?
Yaani ni bora nimesema hivi, kama wewe unamhitaji mtoto na mimi sinamhitaji mtoto, kumuona weekend na likizo umeshindwa, basi tumpeleke boarding tukose wote. Likizo kama ni mwezi, atakaa siku kadhaa kwangu, atakaa siku kadhaa kwako, atamaliza atarudi shule.
Sasa hebu nikuulize kitu kimoja. Kwani haiwezekani akakae tu huko alafu then na wewe utakuwa unamchukua na wewe unakaa na yeye?
Ah ah.
Kwani mgawane, yani mmweke boarding?
Sitaki.
Priska, yani kwa nini wamweke boarding?
Haiwezekani. Kama mtu uko hai ni bora ulee mtoto wako.
Kwa mtoto board. Yaani mtoto mnamweka board yani.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi wanawake tuna roho fulani hivi, tuna roho ya huruma na tuna roho ya kishetani, labda naweza kusema hivyo, si ndivyo? Sasa kama mwanangu, kama kutakuwa kuna maelewano mazuri kati yangu mimi na mzazi mwenzangu, labda unajua mpaka kuchukua hatua mzazi mwenzangu kuchukua hatua kumchukua mtoto, kunakuwa kuna mawili, aidha ananinyang'anya kwa ubaya au anamchukua kwa uzuri.
Mtoto. Baya. Vizuri, ni kweli.
Lakini mi naona kwamba sio sahihi kwa sababu yule mama anaenda kumlea yule mtoto, kumbuka sio mtoto yule wa damu tuseme, si ndivyo?
Sio sahihi.
Mama wa mwenzio ni wa mwenzio tu.
Kwa hiyo kuna yale malezi ambayo anaweza kusema kwamba akimlea mwanangu hivi, huenda mwanangu akayapokea vibaya na yale malezi yakawa mazuri kulingana na vile mimi nilivyomlea, si mnajua eh? Yes. Kwa hiyo labda yeye ana staili yake na mimi na staili yangu. Kwa hiyo vile atakavyomlea mwanangu ni malezi mazuri kwa upande mwingine, lakini mwanangu atahisi kwamba
Saidia wewe.
Ananyanyaswa.
ananyanyaswa.
Na muda mwingine sio mazuri, kuna manyanyaso ndani yake.
Yes, na kuna manyanyaso mengine.
Okay, sawa. Unajua nashindwa kujiweka upande wenu kwa sababu moja. Kule alipo mtoto analelewa na baba, japo ni baba yake mzazi lakini mama wa kambo, ila ni baba na mama.
Ndio baba na mama, lakini sio mama yake.
Atapata malezi ya lakini ni mama.
Yule mama hajui uchungu, ndio maana anaweza akafanya chochote kwa yule mtoto.
Lakini ni mama.
Yes, ni mama.
Ni mama lakini hana uchungu na yule mtoto.
Lakini unajua kuna kitu ambacho najifikiria kwamba kwa nini mama upo duniani unashindwaje kumlea mtoto wako,
Mm. Mm. Mm.
Si ndio hapo?
unampelekea mwanaume mwanamke mwenzio akamlee mtoto wako?
Kwa hiyo inamaanisha wewe
Mm.
Yes.
Eh?
umemshindwa, ndio maana unampeleka ukasaidiwe kumlea.
Na ndio maana unaweza kuta Rozi, unaweza kuta hapo, ngoja kwanza post, unaweza kuta Rozi, wewe ni mwanamke unampeleka mtoto kwa mwanamke mwenzio amlee.
Ah, ah. Sasa baba yake ndo akamchukua. Mm, mm, mm,
Yeye mwenyewe atafikiria kwamba huyu mtu anashindwa kumlea mtoto,
mm,
Ndio aniletee mimi
mm.
kwa hiyo aniletee mimi nimlelee.
mzigo wake hapa.
Kwa hiyo the way atakapokuwa anamlea ni mateso.
Unajua mmeweka katika mantiki ambayo yani unachukulia kama mwanamke ndo amempa mwanamke mwenzake, lakini kumbuka kwamba ni mume wako ndo kamchukua mtoto wake kaenda.
Lakini mume ataenda kazini. Mara nyingi inakuwaga hivi, mume anaenda kazini.
Eh,
Lakini yule mama ndo atashinda na mtoto wangu.
mtoto anaenda shule, mtoto anaenda shule na mume atarudi kazini.
Sijui unanielewa. Ataenda shule lakini atarudi atamkuta mama. Mama ndo ndio tunasema baba ni kichwa cha familia, lakini mama ndo anaongea.
Eh, eh, mm,
Baba akishakaa na mama wakishaongea hivyo, watu wanaolala chumba kimoja, yani wakishaongea ya kwa wewe hauna nafasi tena.
mm.
Kwa hiyo wakishakaa wakaongea yao. Hakuna kitu.
Rozi, mtazamaji, Rozi bana, Rozi anakazia pale pale.
Alafu kitu kingine Apostle, unatakiwa tujue kwamba mwanaume siku zote ni anatafuta, mama analea.
Mm, mm,
Analea familia.
Umeona?
mm.
Kwa hiyo mimi siwezi kukubali mwanamke mwenzangu kumlelea mtoto wangu angali mimi bado niko hai.
Sawa, sasa turudishe mapigo nyuma, tuseme hivi, mwanamke mwenzako sasa, na wewe ndio umeletewa sasa mtoto wa mwenzako sasa inakuwaje? Inakuwaje sasa mwanamke mwenzako kamzaa mtoto kule kamtelekeza, mumeo kamchukua, sasa ni mtoto wake wa nje, wewe ndio ndio umlee,
Ngoja nikwambie.
Umeshasema kamtelekeza,
inakuwaje? Mm?
Kamtelekeza.
kashindwa kumlea.
Ina maana kashindwa. Mimi nimeshajua kwamba ameshindwa.
Kama baba yake ameona mimi naweza kumlea, ndio maana akamleta.
Eh. Kwa hiyo utamlea vizuri.
Ndio maana kwanza kila mtu na roho yake, sijui
Mm.
Yeah.
unanielewa.
Mhm.
Yule mtoto kama amekuja huku mkubwa, kule katoka na makuzi mengine.
Mm.
Huku inabidi aje aoneshwe sasa mazingira haya ni mengine. Sijui unanielewa.
Mm.
Yes.
Aanze kufundishwa upya.
Kwa hiyo utamtreat vizuri, ndio unachomaanisha wa mwenzako.
Ndio maana nakwambia kila mtu na roho yake. Mimi nitamtreat vizuri.
Kubali kwanza wa mwenzako utamtreat vizuri.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndio.
Basi kubaliana kwamba na wengine nao wanawatreat vizuri watoto.
Na je, ndio maana na je mama yake amekubali au
Hapo.
Mm.
Vijana vipi?
tunawasiliana vipi mimi na mama yake au
Yes.
Mm.
mama yake na baba yake wanawasiliana vipi?
Mm.
Kama kuna mawasiliano mazuri, yule mtoto lazima tutamlea vizuri.
Mm.
Lakini kama hakuna mawasiliano mazuri mule ndani, hakuna malezi yatakayofaa.
Aha.
Ndio. Na mtoto mwenyewe akijua kwamba baba
Yaani ndio iko hivyo.
Mm.
na mama kuna mawasiliano mazuri, hata kwa mama wa kambo, hata yeye mwenyewe atakuwa anapokea vizuri
Mm. Ndio. Mm.
Na heshima itakuwepo, ataona huyu ni mama.
malezi, atakuwa na heshima. Lakini akiona kwamba huyu anagombana, huyu anagombana, hata yeye mwenyewe kuna muda atakuwa nunda.
Eh, mbana eh. Mm.
Mtoto anaangalia vile unavyonitreat mimi ndo nitakavyo kurespect. Yaani ukinitreat vibaya na mimi ndo heshima yangu itapungua.
Aha.
Yes.
Ukinitreat vizuri nitakuheshimu.
Sasa kuna wanawake ambao bwana hawawatreat hao watoto vizuri, hawawafundishi vizuri. Wewe kama Rose unamshauri nini yule mwanamke ambaye unaona labda ametelekezwa au ametelekezwa na mume wake, then na yeye mtoto labda akaona sasa mtoto wa mume wangu mimi nimetelekezwa na mume, alafu mtoto wake ni mlewa nini, anaamua kumwacha mtoto anakuwa ana hing hing anatangatanga. Wewe unamshauri nini mwanamke kama huyo?
Kitu ambacho hatuelewi siku zote, mtoto ambaye umemzaa anaweza asije akawa, yani asije kuwa msaada kwako, ila mtoto wa mwenzio akakusaidia zaidi kuliko wa kwako.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo inabidi umlee mtoto wa mwenzio kama wa kwako.
Ehe, okay. Uh-huh. Kwako eh.
Kwa sababu huwezi jua yule mwisho siku atakuwa nani. Unajua ndio maana mwisho siku watu tunaweka scenario kwamba nilimlea sana, ulinilea lakini ulinileaje?
Ehe. Sawa.
Sikukumbuki kwa sababu kuna malezi mabaya ulinipatia.
Sasa Rose kama unakuja, hebu nimsikie na Priska na.
Yes.
Ehe.
Kwanza tunatakiwa tujue kwamba mtoto analisi kutoka kwa mama.
Mm.
Kila kitu.
Ni kweli asilimia nyingi ni za mama.
Ehe, ehe, aha, nyie kwa sawa. Twende.
Yaani ukiona kwamba mtoto wako ni mkorofi, labda kiburi, sijui nini, vile vyote inabidi muangalie mama yake.
Mm. Mm. Mama yake.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kama mimi nitakuwa na tabia nzuri, basi hata mtoto wangu atakuwa na tabia nzuri, si ndivyo?
Mm.
Yeah.
Eh.
Labda mama yake kule mtoto alipotoka nimeletewa mimi, kama mama yake ana tabia nzuri, hata mtoto yule anataka kuja mimi kumlea, unaweza kuta mimi kuna wakati mwingine namfanyia ubaya, lakini
Mm.
Unajiona
Mm.
yes, unarudi unasema hapana, nakosea kwa huyu mtoto.
hapa nakosea.
Unajua, ngoja nikwambie kitu Priska. Mtoto unajua anapokuwa mdogo unaweza ukamuona huyu yuko vizuri, lakini kadri anavyozidi kukua, sio malezi wala sio kwamba labda sijui ni urithi wa wazazi, yani kadri anavyozidi kukua unaweza ukamuona anaanza kuchange sasa, anatoka kwenye ile mistari. Mtoto kama huyo inakuwaje?
Kwanza huyo mtoto ukiona anabadilika akiwa mkubwa hivyo anaenda anabadilika.
Mm.
Anakuwa ni makundi ambayo anakutana nayo.
Na katika hali ya ukuaji.
Mwingine sio makundi.
Kuna iko kipindi kikipita cha ukuaji, basi.
Yes. Kwa hiyo kuna kipindi, yes, kama amefika umri fulani tunajua kabisa huu ni ukuaji. Ikifika stage ataacha, atabadilika. Na ndio maana nakwambia hivi, hapana.
Ataacha, sio anakomaa. Wanakwambia samaki mkunje
Ule ni upepo. Angali mbichi.
Angali mbichi, lakini kwenye ule ukuaji ukimkuza vizuri anakuwa vizuri.
Wewe Apostle unataka kuniambia kwamba kuna stage umezipitia, kuna muda utakuwa unajiona kabisa na tabia fulani ambayo yani mtu anaweza akaniangalia akasema Apostle amebadilika. Lakini kipindi fulani unajikuta mwenyewe unafanyaje, una change. Kwa hiyo unajua kwamba mtoto hata akiwa na tabia mbaya, mimi mwenyewe kama mzazi nakuwa naelewa hii ni stage. Akifika stage fulani atabadilika tu. Kwa hiyo kama mzazi mimi nitaendelea kumlea kwa yale malezi ambayo unaona ni sahihi kwa mtoto. Kwa hiyo sitaweza kumchukulia vile hata kama ni mtoto wa mwanamke mwenzangu. Na unaweza kuta mke mwenzangu na mimi labda mimi nikawa nina roho nzuri au nina roho mbaya. Yule mtoto hata kama nitamuona kwamba kalisi kutoka kwa mama hichi kitabia, lakini nitakivumilia, ila mimi nataka aende hivi.
Aha, ila usimtese. Usimtese mtoto wa mwenzako.
Ndio maana nimekwambia huwezi jua yule mtoto mwisho wa siku atakuwa wapi.
Tukubaliane hapo.
Yes.
Kwa sababu mtoto wako unayemtegemea anaweza asikusaidie kabisa. Hizo scenario zipo katika maisha yetu ya kawaida.
Kwa nini umtegemee mtoto kwanza?
Sio mtegemee mtoto, amna. Kila mzazi anakuwa proud na mtoto wake anapomwona amefanikiwa. Hata mimi leo nikimlea mtoto wa mwanamke mwenzangu, afu akapata mafanikio, nitafurahi, nitasema yale ni makuzi yangu, ni mimi yule
Ni mimi, yes.
Malezi yako.
mtoto. Ehe, nimemlea yule mtoto mpaka amefika pale.
Na mateso yanatokana ni vipi, Apostle, kwamba sisi tunaishije kati yangu mimi, mume wangu na mwanamke mwenzangu?
Ehe.
Tunaishi vipi?
Yule msimweke, yule
Kama tunaishi vizuri.
Hata tusipomweka, yani ujue kuna namna wale wa mama, hata wale wa mama walikuwa kama walishagombana.
msimweke, yule mtoe. Yaani wewe mtoe. Wewe mume wako na huyo mtoto.
Kuna namna yule mama atamletea kisasi mtoto.
Yes.
Sijui unaelewa mazingira.
Ndio.
Kwa wanaume wanatakiwa wawe makini sana. Hata kama basi unaachana na mzazi mwenzio, achana naye kwenye mazingira mazuri. Ila wasilete shida, yani wanawake kwa wanawake, kwa sababu mtoto wako ndo atakaye kuja kuteseka.
Apostle, mimi na ushauri kwa wanaume. Yaani mwanaume ukijua kwamba umegombana na mwanamke wako, hemu usichukue hatua haraka kumchukua mtoto kaishi naye wewe. Kuna bibi, kuna mashangazi. Mchukue mtoto mpeleke kwa bibi.
Bora aende kwa shangazi au kwa bibi.
Mhudumie akiwa chini ya bibi.
Ila sio akae na mama wa kambo.
Priska anasema bana, hata kama mmegombana, yani usitake kumchukua mtoto wewe mzazi mmoja.
Yes.
Yani ni heri umpeleke kwa walezi sasa. Kwa bibi, babu, shangazi, nani wakae naye, na nadhani watampa malezi yale ambayo kidogo yatakuwa yamenyooka kuliko
Ni kweli.
Yes.
ukimchukua wewe ukaenda ukakaa naye huko akawa na mama wa kambo au baba wa kambo, ndo vile utakuta mtoto anateseka, anakuwa na matabia ambayo hayaeleweki.
Akamtesa.
Mtoto akitoka kwa mama yake anakuwa na tabia nzuri, akitoka kwa baba anakuja amebadilika kabisa
Akienda.
Amebadilika, yes.
kwa mama yake mzazi.
Na hiyo yote kutokana na malezi.
Nakuta mwanangu ana akili kumshinda mwanake.
Okay, neno la mwisho, neno la mwisho haraka.
Hapo hapo unasingiziwa kupigwa kumbe.
Ehe, tumalize maana tunakimbizana sana na muda. Neno la mwisho hapo Priska, cha kuwashauri wazazi ambao wanawaacha watoto wao kizembe hivyo.
Mimi nawashauri wazazi, jamani, tupendane. Hata kama tutakuwa tuna ugomvi tusiuonyeshe kwa watoto. Vile tunavyoonyesha kwa watoto, watoto kuna namna wanaathirika kisaikolojia.
Ehe, jamani tusigombane mbele ya watoto. Tuwalinde, tuwatunze na tuwalinde watoto wetu. Ehe, unasemaje Rose?
Hapo tu jamani, mlee mtoto wa mwenzio kama wa kwako, kwa sababu mtoto wako anaweza asikusaidie wala asifike kokote, mtoto wa mwenzio akafanikiwa.
Yeah.
Priska amesema tupendane. Rose hapa anasema mlee mtoto wa mwenzako kama wa kwako. Ulikuwa nasi toka mwanzo wa kipindi hichi, tangu tulipokuwa tunaanza nikiwa na Priska pamoja na Rose mpaka sasa ambapo tunaelekea ukingoni kabisa kumalizia mada yetu hii nzuri kabisa ambayo ilikuwa inasema, je, ni sahihi kumpeleka au kuachana na mtoto wako alelewe na mama wa kambo au baba wa kambo? Mada ni nzuri sana, tunategemea na wewe ukao umecomment hapo chini au umetoa mawazo yako hapo chini, tutasoma na kuyapitia na kukupa ushauri mbalimbali. Lakini usifanye hivyo tafadhali. Hebu jaribu kumtunza mtoto wako, mlee mtoto wako wewe mwenyewe. Hata kama kuna makwazo jaribuni kuyaficha, then mleeni mtoto wenu katika misingi.
Ugomvi ubaki kwa wazazi ila sio watoto.
Ulikuwa nami Apostle Master Rose Paul, Priska Bonaventure, na nyuma ya kamera ni Salum Diu, Diu Data. Mpaka wakati mwingine.
Bye bye.